Ni kwamba unapopatikana na matatizo na shida kubwa inayochangiwa na hasira, la kwanza kabisa ista'idh billah, omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulinde. Allah Subhanahu wa Ta'ala akulinde. Fa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'idh billah, kimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili, unapopatikana na hasira, Mtume sallallahu alaihi wasallam tufundisha, ikiwa umesimama keti, ikiwa umeketi lala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shetani ndiye sababu ya hasira. Shetani aliumbwa na moto, moto huzimwa na maji. Akikasirika mmoja wenu akimbia tawadhi, kimbia uoge, tuliza kidogo na mambo yatulie. Na baada ya hapo hakikisha unapokasirika usiwe mwenye kuzungumza, utaharibu mengi. Ukikasirika wacha mambo yatulie, mambo yatulie. Ndio wanasema chai kinakuchoma kinapokuwa ni moto. Taka kunywa, kimenichoma, wacha kitulie, hakitochoma. Na imwache mtu atulie, akili zake zimetulia, ndio hapo muangalie mambo. La tano, ikdhim ghaidhak, hasira zako uzimeze, ndiyo mambo yatakuwa yanaendelea vizuri. Twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alani wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.